Welcome to Heavenly Breath TV.
Ambavyo neno la Mungu linaona, sio ambavyo neno la Mungu linasema, sio ambavyo Mungu mwenyewe anaona, jinsi ambavyo anatazama mambo yakiwa. Ndio vizuri sana wakati unatazama mambo, usitazame mambo na macho ya mwili. Bwana asifiwe sana. Hata unaweza itwa mahali kazi, mpendwa, na uambiwe hii kazi tunakupatia na tunakupatia na pesa fulani, na kwa sababu wewe utazame hiyo kazi na macho yako, uone this is not what I need, this is not meant for me. Yaani kazi hainifai, because unaitazama na macho ya mwili. Lakini Mungu akitazama, ukitazama macho hiyo na macho ya kazi hiyo na macho ya Mungu, anaona, kumbe Mungu anaona ya kwamba hiyo kazi unapaswa tu kuanza na hiyo mshahara for a few moments, for a few months, lakini ukiendelea kufanya kazi hiyo kwa uaminifu, hiyo kazi ndio itakurusha mbali sana, ndio itafanya uomoke. But because you are just perceiving that job na macho ya mwili, with your physical eyes, unakosa kuona vile Mungu anavyoona. Kuna watu wakitazama ile biashara wanafanya sasa, wanaona hii biashara imeisha, hii biashara hakuna Mungu hapa. Lakini ukipokea roho wa Mungu akutransform your inner man and your spiritual eyes, uanze kuona na vile Mungu anaona, kumbe hiyo biashara inapitia tu mtihani, lakini kuna siku moja itasimama na ifanye uruke, uadvance in your financial area. Praise the name of the living God. So when transformation takes place, we begin to see things like Christ. We begin to speak like Christ. We begin to naanza kuwa na mtazamo wa Mungu mwenyewe katika mambo ambayo watu wanayatazama. Unaweza ona hata mtu amelewa ameanguka kwa mtaro, unaanza kumchekelea, unaona ya kwamba huyo mtu hata ni takataka, hana msaada kwa generation yetu. Unaona ya kwamba huyo mtu yani maisha yake yameshaisha. Ukiangalia afya yake vile imedhoofika, unaona huyu mtu hata sio muhimu kwa community. But when God looks at that person, anaona ya kwamba huyo mtu ni vile tu ako kwa shimo, lakini hiyo shimo akiondolewa, anaweza kuwa evangelist of our generation, anaweza kuwa an apostle of our generation, anaweza kuwa a great man to bring souls to Christ, anaweza kuwa mtu wa kulet the light of God to shine in this world. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatizama ndoa yako ama ndoa fulani uone ya kwamba inayumba yumba. Utizame mme uone ni msherati, analala ako na mipango ya kando. Utizame mke uone pia ako na mipango ya kando. But something ambayo wale watu hawaja encounter ni the light of God in them. When they encounter the light of God in them, it transforms them. It shapes them into another shape, ambayo hiyo shape ndio Mungu anataka kuitumia. Na wakishakuwa transformed, hiyo marriage inakuwa ya kutamanika, inakuwa ya kuheshimika. Wanaanza kupatia watu ambao wanayumbayumba katika marriage ushauri. Wanawaambia marriage yangu ilikuwa worse than this yours. But when the transformation came, God dealt with us and he shaped us into a honorable marriage. Bwana asifiwe sana. So transformation, mpendwa, ndio jambo ambalo Mkristo yote ambaye anaona mambo hayajakuwa vile ambavyo anataka, anahitaji transformation. Bwana asifiwe sana. So we read Romans 12 na tukaizungumzia kiasi. Na transformation is true cause by focusing seriously on the things of God. Focusing seriously, focusing seriously on the things of God. Focus kabisa. Mungu hawezi akakutransform kwanza kama haujamtizama yeye kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Maana yule ambaye anakutransform anataka ukae kama yeye. Na kwa vile anataka ukae kama yeye, lazima usome sana kwake. Si kuna mahali Bible inasema ya kwamba jifundishe kutoka kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Mjifundishe kutoka kwangu. Huwezi ukajifundisha kwa mtu ambaye haujamtizama vile ambavyo anaongeanga, vile ambavyo huwa anafanya mambo yake. Unajifundisha kwa mtu wakati uko so much concentrating on him. Una concentrate na sheria zake na principles zake. Una concentrate na vile huwa anafanya mambo. So transformation inafanyika kwa mtu ambaye amefocus kwa Mungu. How do we focus on God? We focus on God by practicing the spiritual practices. Kupractice sana kusoma neno la Mungu. Kupractice sana kusoma neno la Mungu. Kupractice sana kuomba. That's how we concentrate or fix our eyes on Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu neno lake ndio linasema vile Mungu alivyo. Nikikuandikia message ama nikikuandikia barua, nikwambie mimi huwa napenda kula pilau, sipendi chakula kiko na chumvi mingi, sipendi sour fruits, sipendi kupigiwa kelele, sipendi kukaa na watu wa aina hii. Na sasa unataka ukaanishane na mimi, itabidi sana uangalie ile barua ambayo nimekuandikia. Huyu mtu nikitaka nimfurahishe, nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Nikitaka nikae na yeye mzuri nitafanya nini? Nikitaka nisimkosee nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Uta concentrate sana kuangalia hayo mambo, ili ya kwamba ikiwa tunatembea na wewe safari tusije tukakwazana. Vile vile Mungu ametuandikia barua ambayo ni neno lake, ya kwamba kuna vile vitu ambavyo Mungu anapenda na ameandika, na kuna yale mambo ambayo Mungu hapendi na pia ameandika. So ukitaka ya kwamba Mungu ufanane na yeye, ukuwe transformed, ugeuzwe nia yako, tazama sana yale mambo, tazama sana Bible, wachana na newspaper. Mtu anaweza soma newspaper more than 2 hours, lakini kusoma Bible, ukisoma hata one chapter iishi, ukisoma 3 verses unasikia kuboeka. Bwana asifiwe sana. 2 verses unasikia umeboeka. Lakini ukipewa storybook usome vile kahistoria kanagusa mahali kamji fulani kalikuwa kanagusa, unatamani kwenda page by page, hutaki hata kuacha kamstari kamoja, unasoma page by page, unasoma line by line by line. Bwana asifiwe sana. Unafikiria hiyo sio demonic attack in your spiritual life? That's a demonic attack ambayo inakufanya unaona ya kwamba neno la Mungu halina umuhimu sana zaidi ya kile kitu ambacho wewe unakifuata. And the word of God itself transforms the life of men. The word of God itself is a transformer. Ina transform maisha ya mtu. When your life is transformed, it takes a new shape. Yani mpendwa, maisha yako yakuwa transformed, unaanza kuona utofauti in areas of your life, hata in your financial area. Vile ulikuwa una struggle ku raise hata 6,000 ulipe nyumba, neno la Mungu likisha kutransform linakuonyesha mahali 10,000 inapatikana, unalipa 6,000, unabaki na 4,000. Transformation comes with a lot of things. Bwana asifiwe sana. Na Wakristo wengi wamekataa transformation. When you are struggling to raise a school fees of your daughter, unatafuta school fees, yani hata wakati watu wamefunga 2 months, bado school fees ya mtoto wako haijatosha, mpaka mnasumbuana na mwalimu. But when you come to a place of transformation, transformation ndio inakuonyesha mahali school fees inapatikana kwa urahisi, vile school fees inapatikana kwa urahisi. Wapendwa, situkubali Bwana transform, situkubali tugeuzwe nia zetu. Ukisoma Psalms 34:5, Zaburi 34 mstari mdogo ni wa 5, Bible inasema hivi: they looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. Ya kwamba walimtazama wakamuelekea macho wakati wa nuru. When you look unto God, your eyes are enlightened.
Ukimtizama, ukifocus, sio kumwangalia mara moja na uangalie kando. Watu wengi wanaangalia Mungu mara moja alafu wanaangalia kando. Mara moja ni kuja ibada vile tumekuja leo, ukienda kwa nyumba unaangalia kando mpaka next Sunday or mpaka next Tuesday wakati tunakuwa hapa na fellowship, or mpaka next Friday. But they focused unto him. They looked unto him and they were enlightened. Praise the name of the living God. They were enlightened in every area of their lives that was darkness. They received light. Katika area yoyote, darkness ni confusions, darkness ni stagnancy, darkness ni struggles. Darkness, mpendwa, ni kukuwa desperate ya mambo ambayo unaona hayafanyiki. Darkness ni confusions of this life. Na katika hiyo area ambayo una incur darkness, ukifocus kabisa kwa Mungu, hata usiulize light. Maombi mengine tunaomba maombi marefu, but we are not yet ready to be transformed. But when we focus on the Lord, na tuseme, Lord, I want to see you. I want to see you. The light will come automatically. Nataka nikuone katika hii biashara. Mbona hazisongi? Nataka nikuone Bwana. I want to see you. Just focus. They looked unto him and they were enlightened. Wakapokea nuru. Bwana asifiwe sana. Tulisema kwamba we want to see God in all areas of our lives. We want to see God in all areas of our lives. Maana ukiachia area moja, ukiacha kuona Mungu, unaweza kuwa rich sana katika mambo ya spiritual. Ukuwe na breakthrough mingi in your spiritual area. Ukiomba unahisi neema inaongezeka. Ukiombea mgonjwa anapokea instant healing. But if your financial area is struggling, the devil will use that area to attack you and you will lose your faith. Praise the name of the living God. That's why we want to see God in all areas of our life. In all areas of our life, we want to see God. And that's why the Bible says they looked. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru. They looked unto him and were enlightened, and their faces were not ashamed. Na sura zao hazitaona haya. Ukishamtizama Mungu, akishakupatia light, tena hautaweza kuona aibu. Aibu inaletwa na nini? Aibu inaletwa na frustrations. Aibu inaletwa na confusions of life. Mpendwa, ukifungua nyumba unaweza kosa kuona aibu. Landlord akwambie leo siku yako ya mwisho kukaa hapa, aite watu waanze kurusha vitu zako nje. Wewe kama umesimama hapo na watoto na mke wako, mmekosa la kufanya, si utaona aibu? Utashindwa sasa, kwa nini inafanyika hivi? Utatafuta, utafikiria hata mbingu hata ardhi ifunguke ujifiche ndani. Bwana asifiwe sana. Aibu, watu wengi wanaogopa aibu. Na kama unaogopa aibu, basi learn to focus. Kuna wakati mmoja mpendwa, hata unaweza kuwa umedaiwa na mdeni wako amesema ya kwamba kesho tunakuja ku auction kile kitu ambacho ulikopa pesa ukanunua. Maauctioneer waseme tunajipanga, we are coming for you. But if you focus on Christ, ukifocus, if you look upon him, Bwana ataondoa hiyo aibu, atajua vile atadeal nao, and they will not come. Believe you me, they will not come. The Lord will cause something to happen. Either Mungu anaweza tengeneza hii mlango upate hiyo pesa ulipe, or God can cool them down their anger na waachane na wewe na wakupatie grace period. Praise the name of the Lord. So if you don't want shame in this life, kama hautaki aibu katika maisha haya mpendwa, the devil is determined to give you shame. If you don't know, shetani anakuwa amejidetermine, ameshajipanga kukuaibisha wewe ambaye unasemanga wacha tuone, kanasemanga kanaenda kanisani, wacha tuone katafanya nini. Shetani anaweza kuwa amedetermine kukupatia shame ya kwamba ulee mtoto, ya kwamba dada ukae maisha mazuri, lakini siku moja tu tupe mbao, ukuwe approached na ndugu mmoja na akudunge mimba na umeishi maisha yako yote kanisani. That's a shame.
Praise the name of the Lord. Akudunge mimba. Na hiyo miaka yote umekaa kanisani, unaanza kuona yote ni waste. Kwa maana you are not focusing on the Lord. Wakati ulikuwa unaenda kanisani, haukuwa umefocus katika Bwana. Ulikuwa unaangalia kidogo unaacha. Unatazama kidogo unaacha. Shetani anaweza kupatia shame, mpendwa, ya kuvunja ndoa yako. Kuna mpendwa mmoja alishare na mimi historia ya ndoa yake mpaka nikamhurumia. Akasema wamekaa kwa ndoa 13 years, wakazaa watoto mpaka watoto ni wakubwa, wameishi maisha ya shida, wameng'ang'ana na mke wake, wakaishi maisha ya shida, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana mpaka wakafika mahali maisha yao yakaanza kuchange, wakaanza kuwa na pesa, wakaweka biashara kubwa. Lakini at that moment, hapo ndio shetani aliingilia ndoa yao. Bwana yake, bibi yake akaanza kuwa na mipango ya kando, na mzee pia akarevenge, akaanza kuwa na mipango ya kando, na hapo ndipo ndoa yao ilivunjikia. Bwana asifiwe sana. Maana walikataa kumtizama yeye ili macho yao yatiwe nuru. Wakati nuru wakati macho yako inatiwa nuru, macho yako unaanza kudiscern. Unaanza kujua kati ya mema na mabaya. Unaanza kujua zile njia ambazo napaswa kufuata. Light helps men to walk in a right path. Light helps men kuhepa mitego. Light helps men kuruka obstacles. Bwana asifiwe sana. Maana njia ambayo imejaa giza, mpendwa, hata kama kuna kizuizi, utakuwa kama mtu wa kupapasa. Hauwezi jua hiki kizuizi ndio nikipite, naweza nikapitia huku ama nikapitia huku. Barabara ambayo ungetembea for 2 months, unaweza tembea hata for 20 years because you don't have light in your eyes. If you don't have light in your eyes, utaweka biashara, baadaye uachane na hiyo tena uweke ingine, because you don't know the will of God concerning your life. What am I supposed to do? And when you lose business, you also lose customers ambao wangekutembelea katika hiyo biashara. Nilisema tukianzisha biashara, nianze kuuza nyama, niuze nyama, nione nyama haina profit. Tena niseme wacha niuze viatu. Nianze kuuza viatu, nitaanza kutafuta new customers. And that's all wastage of time. Praise the name of the Lord. Ukianza kuangalia watu ambao wameprosper sana in business area, walikwama na kabiashara kamoja. Wakakwama na hiyo biashara, hata kama wanasema uchumi ni mbaya, I will not waste my wale customer watatu wenye niko nao, I will retain them. I will retain them. Nikiendelea kuomba Bwana alete wateja wengine. Sasa nikisema hii biashara ni kama haiwork, wacha nibadilishe ingine. Na katika principles za biashara wanasema biashara inachukua 3 months ndio at least uanze kuona kama itawaka. Na mtu ukimaliza 2 years na biashara, mpendwa, usijaribu kuacha hiyo biashara. Macounselors wa biashara wanasema hivyo, ukimaliza 2 years na biashara, hata kama haileti income mzuri, lakini ina struggle, lakini inaweza pay bills, usiache hiyo biashara. Lakini watu wengi, because the light of God, they have not encountered the light. Anaanzisha ya kuuza mayai, anasema mayai ina profit, wacha nilete cereals, cereal, wacha nilete workshop. Ukiendelea hivyo, within 10 years utakuta umewaste time mingi sana ukijaribu kubadilisha. Na hata Mungu vile ameweka strategy ya dunia, anataka watu wa concentrate kwanza mahali pamoja, uconcentrate kabisa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So walipo fix macho yao kwake, walitiwa nuru, wakamwelekea. They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. Na macho yao hayakutiwa aibu, wala hakuona haya kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione haya kumfuata Bwana. Usione haya kuomba, mpendwa, hata mahali pale ambapo unakaa. Usione haya kuhubiri Injili. Usione haya kubeba Biblia Jumapili asubuhi kuja kanisani. Hata kama wamejua umefungua nyumba, wacha wajue tena unapenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama wanajua umefukuzwa kazi, wacha wajue tena unapenda Mungu. Hata kama wanajua wewe unakuanga na ugonjwa fulani, wacha tena wajue unapenda Mungu. Usionee Mungu haya, mpendwa.
Bible, Yesu ndiye anasema kwamba yeyote atakayenionea haya mbele ya wanadamu, nami nitamuonea haya mbele ya malaika na Baba yangu. Mungu ataogopa, Yesu ataogopa kuwa associated na wewe. Kama unaogopa kuwa associated na yeye sokoni, kusema ya kwamba mimi nimeokoka na naenda mbinguni and I am transformed, ninatarajia uzima wa milele. Unaogopa kuambia wale wamama mnakaanga nao, unaogopa kuambia wale wandugu ambao mnafanyanga nao kazi ya kwamba mimi nimeokoka, msiniingize kwa deals zenu. Mimi hata kama mnaona ya kwamba nakuanga hivi, nimeokoka, I am saved. Ukiogopa, Yesu anasema naye vile vile ataogopa kukushuhudia kwamba wewe ni rafiki yake mbele ya malaika na mbele ya Mungu Baba. What a great shame is it. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiruka Psalms, ukiruka Hebrews, samahani kidogo tusome Psalms 119 130 inasema the entrance of thy word. Psalms 119 130. Psalms 119 130, Bible ya King James Version inatuambia hivi. King James Version inasema the entrance of thy words giveth light. Ya kwamba the entrance. Unaweza sikia neno la Mungu lakini alijaingia in your spirit man. Unaweza sikia neno la Bwana vile tu tunasikia hivi, lakini you must first grasp that word and it enters into your inner man. Iingie ndani mwako. Unajua kupea mtoto chakula, kusema ya kwamba chakula kiko kwa mdomo haimaanishi kwamba kimeshaingia kwa tumbo. Si ni kweli? Kusema ya kwamba anatafuna chakula haimaanishi kwamba ameshameza. Si kuna watoto wanatafuta chakula, wanatafuna chakula na wanatema tena. Unaweza fikiria mzuri anakula atameza, kiangalia huko anatema chini. So entrance ni kama kimeshaingia katika tumbo sasa. Kimeanza digestive system. Unaweza kutafuna chakula hata kama chakula ni kitamu namna gani, hata kama chakula kiko nutritious namna gani. Huo tu unatafuna matunda, ukishatafuna unatema. Ukikula chapati, ukishakula unatema. Practice hivyo for 1 week. Ukipewa kuku na nyama hapo, ukule unatema. Mluya anajua hii hawezi. Bwana asifiwe sana. Uletewe chipo, unatafuna vizuri, unatema. Uletewe ugali mzuri, unatafuna mzuri, unatema. At the end of the week, baada ya wiki mzima, utakuwa namna gani? Utadhoofika afya yako, utakuwa so weak. Ni kweli mtu alikuwa anaona unakula, lakini hiyo chakula lazima iingie kwa tumbo, ili ya kwamba tumbo iabsorb ile madini ambayo itasaidia mwili kuendelea kuwa strong, kuendelea kukomaa, kuendelea kuwa na starch, kuendelea kuwa na nutrients, kuendelea kuwa na proteins. But because umekataa kumeza kile chakula, hakitakusaidia. Hata neno la Mungu linakuanga hivyo mpendwa. Kuna watu wengi sana makanisani, ni kweli anasikia neno likifundishwa ama likihubiriwa, anatafuna, anatafuna, akitoka hapo kwa mlango anatema hapo yote. Bwana asifiwe sana. Kisikia usifanye usherati ndugu, achana usherati, ni mbaya, itakupeleka jehanamu. Usherati itafanya milango yako ya kifedha ikwame. Anasikia tu mzuri mpaka anasema amen. Lakini akitoka hapo nje, kweli alikuwa anatafuna lile neno, alikuwa anatafuna kile chakula, alikuwa anaelewa. Akitoka hapo nje anatapika yote. So lile neno alija enter. It has not entered inside his or her inner man. So zile nutrients ama zile bonus ama zile advantages ambazo ziko na lile neno hazitamsaidia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwandishi anasema the entrance of thy words giveth light.
So hilo neno likishaingia ndani mwako linakupatia mwangaza, unaanza kuona mambo, unaanza kuona hii issue kwa nini ilifanyika hivi. Sasa hili jambo kwa sababu limefanyika hivi, naweza lisolve namna gani? Kwa sababu hii ndoa yangu iko na mashida mingi hivi, kwa sababu nimeshapokea neno la Bwana kuhusu marriage, what can I do? Naweza anza kuongelesha namna gani mke wangu ndiye akuwe mke mwenye nataka? Naweza anza kuongelesha namna gani mume wangu ndiye akuwe mume mwenye nataka? Naweza omba na laini gani ili ya kwamba hii kazi yangu ikawe kazi ya msaada? Naweza omba na laini gani ili ya kwamba watoto wangu sasa waanze kunisikiliza? Because that now the word of God has entered into your inner man, sio tu kwa masikio. Maana masikio haya yanatusaidia kutransfer the word of God into our spiritual ears na understanding, na tunaanza sasa kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia that entrance giveth light. Light ni inakuwezesha kufanya mambo vile. Light ndio inakuwezesha kupambanua, tumesema mabaya na mema na mabaya, na kuchukua action ambayo inafaa. Light helps men to take a right action. If you don't have light, utachukua wrong action mara mingi sana. Utachukua wrong action mara mingi sana. The truth is light. Bwana asifiwe sana. Hata ukitaka kwenda town hauna light, hauna enough truth, hauna enough truth about njia ambayo inaenda town, you don't have light, utapotea sana. Hauna compass direction, hauna Google Map, hauna mtu unaweza uliza, hakuna gari inaenda town unatafuta, utapanda. Hata kama ukiwa na gari yako na hujui town wapi, utazunguka sana. Bwana asifiwe sana. Don't live without light, my brother. The light is the word of God ambalo liko processed na Holy Spirit. Likishaingia ndani mwako linaanza kushape, linaanza kutransform, unaanza kukaa kama neno. Wakristo wengi sana hawakai kama neno, hawaongei kama neno. Praise the name of the living God. Bible ya King James Version imetuambia it giveth understanding unto the simple. Inapeana ufahamu kwa mjinga, ya kwamba hata kama mtu ni mjinga namna gani, hata kama mtu hakuenda shule, hata kama mtu haelewi teknolojia, hata kama mtu hajui mambo kuoperate machine fulani fulani, lakini akipata neno la Mungu ni zaidi ya vile unamuona. Hata kama mtu hakusomea biashara, akibeba principles za neno la Mungu aanze kufanya nazo biashara, hata kama hakusoma courses za business, huyo mtu usimlinganishe na mwenye ameenda courses za biashara. Huyo mtu ameenda mbali kabisa, mbali sana, maana ako na the light. Huyo ana operate na government ya mbinguni. Mungu ndiye anamwambia mahali pa kuinvest. You can invest here, you cannot invest there. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukafanya mahala pale kazi, unaweza ukainvest kwa biashara fulani, maana huyo mtu intelligence yake iko very high zaidi na intelligence ya mtu ambaye amesomea courses za hapa duniani. Unasikia, hata kama mtu ni mjinga, inampatia ufahamu, ufahamu, understanding, understand how can I work on this issue. Bwana asifiwe sana. Why am I stagnant? Nini kinasababisha nikwame? Nini kinasababisha pesa yangu haiinuki? Nini kinasababisha hali yangu iko namna hii? Because you have encountered light now, you start seeing zile chains ambazo zimefunga miguu yako, unaanza kuzifungua mwenyewe tu. Kuna mashida mengi wa Kristo wako nayo, hata haifai uende nayo kwa pastor. Ukipata tu light hivi, utajua kumbe mimi ndio naongeleshanga mke wangu vibaya, ndio maana amenifuria miaka yote. Kumbe mimi ndio naongeleshanga mume wangu vibaya, ndio maana kumbe shida iko hapa. Bwana asifiwe sana. Kumbe biashara yangu inazama juu naibianga wateja. Bwana asifiwe sana. Ukipewa change, ukipewa pesa, mtoto akitumwa kwa duka yako umuuzie, unamrudisha na less change. Wazazi wake wakikuja hapo unatoa macho yote. Huyo mtoto nimempea pesa yote, mimi msiniletee hapa, nimempatia pesa yote na umemuibia. Ndio maana biashara itaendelea kukwama.
Mtu akisahau kitu yake hapo kwa biashara, akirudi huwezi mwambia. Hata kama alikuwa anauza product na akakuelezea ingine, hii tunauza pesa fulani na kuanga hivi na hivi, na asahau kurudisha kwa gari wakati anaenda. Wewe, amesahau hii, hebu leta hapa ndani niuze. Na hutamwambia. Umeshachanganya pesa ya wizi na pesa ya biashara. You have violated against the principles of the kingdom and you want to, unataka kuinuka. There is no way. Maana ile pesa imekuwa najisi na umechanganya na pesa yako. Sasa yote imesha najisi. Imeshafanya nini? Tuko pamoja wapendwa? Hiyo pesa yote sasa imesha najisika. Na pesa imesha najisika inafanya nini kwa mikono ya Mkristo mwenye anaomba Mungu amuinue? Bwana asifiwe sana. Inafanya nini huko? Hiyo pesa yote sasa inafaa iondolewe, Mungu alete pesa ya haki. Ndio sasa biashara yako ifanye nini? Hata kama ulikuwa umeinvest hapo 2 millions, yote ibomoke. Uaminie Mungu sasa pesa ya biashara. Mwambie Mungu, nakuaminia pesa ya biashara, sina pesa yoyote. Ndio sasa Mungu alete pesa safi. Otherwise uangalie vile utatolea Mungu dhabihu kwa hiyo pesa. Mwambie Bwana, pesa yangu imenajisika, nataka uisafishe kwa damu yako. Utubu zile dhambi ulifanya kuibia watu. Bwana, natubu, unihurumie. Praise the name of the Lord. Hakunanga shortcut kwa Mungu wapendwa. Watu wamechanganyikiwa huku nje. Watu wanasemanga ati kwa biashara hakuna biashara inafanywa na ukweli. Lazima udanganye kidogo. Unadanganya na wewe ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sema tu kweli, kama customer atakubali akubali, kama atakataa yeye akatae. Lakini ilhali umemwambia ukweli. Watu mpaka wanadanganya, hii kitu ni original na ni fake. Hii ni original. Niliona TV nyingine juu imeandikwa Samsung na ndani kiashwa inasoma jina ingine. Yaani unaandika jina ya Samsung juu, unachukua cover ya Samsung unaekelea TV nyingine ndani ile fake. Sasa mtu akiona hii ni Samsung, nilikuwa natafuta Samsung. Na unamwambia ni original, ni original kabisa. Anatoa pesa. Wakati anafika kwa nyumba akiwasha TV inawaka na jina ingine hapo. Anasema, kwani tena Samsung gani kuna majina mbili? Bwana asifiwe sana. Na wewe umesema hii TV ni original kabisa. Umedanganya. Haujakuwa transformed, una operate na principle za dunia na uko katika ufalme wa Mungu. Wewe enda USA mpendwa na uendelee kuoperate na sheria za Kenya huko. Nasikia kuna nchi nyingine hata ukidrive unatumia mkono wa right drive. So huwezi enda huko na uanze kuendelea tu. Sisi Kenya naendesha gari na mkono wa left. Utagongwa na ajali huko. Useme na mambo yako ya Kenya utashikwa. Bwana asifiwe sana. So hii ni ufalme mwingine. Lazima tukue transformed, tufanane na hiyo ufalme. Ndio tufanye nini? Ndio tukue na tuweze kuaccess zile promises ambazo zinawaka katika hiyo ufalme. Hatuwezi sema ati sisi ni wa US, wewe ni mzungu na ukiangaliwa ngozi yote unakaa Mwafrika. Bwana asifiwe sana. Huwezi claim mzungu ati mimi ni mzungu kutoka England. Unajaribu hata kuongea kizungu ya huko ya mapua, hakuna kitu. Mtu akikuangalia nywele ni ngumu, sura nyeusi, hata walking style ya Mluya, alafu nasema ati mimi natoka England. Haiwezekani. Wakristo wengi wako hivyo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mngojea Bwana aenda mbinguni, lakini mfuate nyuma. Uanze kuona vile anaongeanga, uanze kuona matendo yake. Anakaa mtu wa dunia, a flesh man kabisa, hata hakuna wokovu ndani, hakuna spirit ya Mungu ndani yake. Ana claim mimi kwetu ni Zion. Zion ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. The entrance of the word. King James Version 9 inasema hivi ya kwamba the entrance and unfolding of your words giveth life, give life. Unfolding, unfolding ni kufunua. Maana neno la Mungu linakuanga limefungwa. Ukipea an atheist kusoma neno la Mungu, atalielewa tu vile anasoma. Hakuna kitu kingine ataelewa behind that. Hakuna kitu kingine ataelewa zaidi ya hiyo. Mtu ambaye hajajazwa na Roho, ukimpatia Bible asome, vile amesoma tu statement ya kwamba the Lord is my shepherd, hakuna kitu kingine ataelewa zaidi ya hiyo.
So the Spirit of the Lord ndiye huwa anafunua, ana unfold scripture, maana they are folded. Neno la Mungu limefungwa. Ninahitaji the Spirit of the Lord to unfold it, kulifunua. Bwana asifiwe sana. Ushaigundua wakati mmoja ulikuwa unasoma tu mstari kwa Bible na uelewi, lakini kuna wakati mmoja uli grow in spirit, ukaenda kusoma huo mstari ukastuka, sema kumbe ilikuwa inamaanisha hivi, na nimesoma muda mrefu sikuwa naelewa. Hiyo wakati ulikuwa ilifunuliwa kwako. Kitambo haikuanga imefunuliwa, lakini wakati ulianza kuelewa ilikuwa unfolded, ikafunuliwa sasa, ukaelewa, ai, kumbe hii mstari ilikuanga inamaanisha hivi, sikuwa naelewa. Unajua hata concerning the injili ya tithing, kuna watu wengi sana hiyo area haijakuwa unfolded. So mpaka Mungu awafunulie tithing inafanyanga nini kwa maisha ya mtu. Kwani nikitithe Mungu atafanya nini? Uanze kuona tu vitu, ati atafungua madirisha ya mbinguni, akumwagia baraka mingi mpaka ukose mahali pa kuweka. Na hiyo baraka si ndio natafutanga? Wacha sasa nianze kutithe. Ati ataharibu, atakemea mharibifu. Na vile huwa mimi pesa yangu inapotea, mara vitu zangu zinaharibika, hiyo ndio mharibifu Mungu anasema atakemea. Inaanza kuwa unfolded. Inaanza kufunuliwa sasa kwako. Ndio unasikia inaleta mwangaza. Ukishafunuliwa kwako na uanze kupractice what the word of God has said, inaanza kuleta light in your life. Mahala pale ulikuwa na encounter darkness, mahala pale huko unaona njia, unaanza kuona kumbe njia ilikuwanga tu hapa na nilikuwa nang'ang'ana nazunguka huku, kumbe njia ilikuwa tu hapa na hata sikuwa najua. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata wanapitananga tu na madestiny helpers wao, wanaenda huku wanapitana, wanasalimiana, wanarudi huku wanakutana na huyu mtu anateseka. Na huyu destiny helper ako na msaada wake, lakini macho yake yametiwa giza, hata hawezi ona. Na huyu mtu anateseka kabisa mpaka siku macho yake yatatiwa nuru, ndio sasa huyo destiny helper amwambie, nilikuwa natafuta mtu kama wewe. Huyu mtu, unajua macho yako yakitiwa nuru unakuwa transformed. You come now to a version ambayo hiyo version Mungu ndiye alikuwa anataka hiyo version aitumie kuiweka mahali anataka. Kama macho yako haijatiwa nuru, hiyo version yenye huko Mungu hawezi itumia hivyo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, sijui kama unanielewa. Kama macho yako hayajatiwa nuru kujua vile Mungu anataka, kujua neno la Mungu vile linasema, hiyo version yako bado iko mbali sana na version yenye Mungu anataka. Mpaka ukame to a place, utiwe nuru, uanze kwa ile version yenye Mungu anataka, ndio sasa akuconnect na wale watu ambao anataka mtembee nao, maana wako the same version ambayo Mungu ameshaifanya. Akuconnect nao watu muanze kutembea nao, ndio sasa akufikisha katika your Canaan land. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupatie mfano na mambo ya dunia. Mtoto kama hajaenda kosi ya udaktari na ahitimu, anaweza anza kudunga watu sindano. Akiwa tu na maono ati mimi nataka kuwa daktari, lazima nimpatie sindano. Ati sasa dunga. Utadunga mtu sindano kwa mfupa na ikwame hapo. Bwana asifiwe sana. Mwingine atadunga mahali huwa hapadungwi sindano. Kwambia nataka kudunga sindano hapa. Yeye anajua tu sindano inashikwa, inadungwa na inafinywa dawa inatoka. So atakwambia nataka kudunga kwa macho. Maana hajakuwa ile version kweli yenye daktari wamehitimu, aanze kutembea na madaktari wengine. So kama hajapitia masomo, afundishwe hiyo miaka yote yenye daktari wanajifundisha udaktari. Afuzu mtihani sasa, aambiwe sasa wewe umekuwa daktari. Hawezi anza kutembea katikati ya madaktari wengine kama hajasoma. Hawezi anza kuvaa mavazi ya madaktari. Si ni kweli? Hawezi kuwa na cheti ya daktari. Hawezi mpata kwa hospitali akitibu watu, labda atakuwa tu nurse. Lakini wakati madaktari wanaenda meeting, naenda meeting ya madaktari, huwezi mpata hata yeye amekaa hapo, yeye si daktari. Ni kweli ako na mwito wa kuwa daktari, lakini hajakuwa daktari. So hajakuwa ile version ambayo inatakiwa ili aqualify kuwa daktari. Bwana asifiwe sana. Najaribu kusema nini? Ya kwamba kuna Wakristo wengi hawajakuwa transformed wakuwa ile version ambayo Mungu anataka awaeke katika wale watu ambao wamequalify, aanze kutembea nao ili wale watu wamuonyeshe mahali ambapo kuna destiny yake. Sasa umenielewa?
Bwana asifiwe sana. Kuna lifestyle fulani mpendo, ukiendelea kuishi you will never be transformed. Lifestyle ya kuchukulia mambo ya Mungu tu kimzamzaa. Mzam, nikienda kanisani nikose kwenda, all is the same. Kuna position you'll never attain in your life if you take the things of God for granted. Ukisema tuombe, wewe unaomba tu. Hata nisipoomba ama niombe, bora niko na kazi yangu ya mshahara 17,000, natoka tu hapa na niende. Utakwama tu hapo kwa 17. Hata nikiomba nisipoomba niombe, bora nimeshalipa nyumba. Hiyo mambo ingine pastor anatusumbua tu hapa akitutolesha jasho. Maombi inapeleka mtu, ina transform mtu na inamweka katika version fulani ambayo Mungu anataka amuinue juu, amtembeze na watu, amconnect na watu ambao atamfikisha katika yale maeneo yake ambayo Mungu mwenyewe amekusudia. Praise the name of the living God. Ndio imetuambia unfolding of the words. The entrance and unfolding sio kuingia tu, ni kuingia na kupata ufunuo. Unfolding ni ufunuo, finding revelation, finding revelation of the words of God ndio inakupatia light. Anasema their unfolding gives understanding or discernment, inapeana ufahamu na kudiscern ni kuweza kujua vizuri kitu kwa undani, kuelewa, and comprehension to the simple, na kwa mtu mjinga. The simple ni mtu ambaye avoid man. Simple man ni mtu tu mwenye anakaa hapa duniani. Unajua hii dunia iko na watu tofauti tofauti. Dunia iko na watu wengi mpendwa, wa tofauti. Kuna watu wanaishi tu bora watu wanaishi. Yeye akiamka asubuhi, hata kama ameajiriwa kazi anaenda tu kazi, akipata mshahara, hana plani ya pesa yake, hana plani yoyote. Na mama mwingine tulikuwa tunashiriki naye mahali alinichekesha. Alisema alikuwa ameajiriwa mahali, analipwa weekly. Alikuwa analipwanga 1500 hiyo wakati. Ilikuwa 2000 sijui 500. Anasema alikuwa analipwa, sasa alikuwa anataka tumuombe, analipwa akitoka kazini hivi, akilipwa 2000, akifika kwa nyumba amebaki na 200 kwa mkono. Hii pesa yeye mwenyewe akitoka kazini, akitoka hivi anaingia kwa hoteli anakula chakula mzuri kwanza. Akifika kwa barabara, akiona socks za mtoto ananunua, akiona njugu ananunua anakula, akiona ndizi anakula. Yaani hana plan na pesa yake. Bwana asifiwe sana. Akiona slippers mzuri ananunua. Akifika kwa nyumba hana pesa yoyote. Kuna watu kama hao, akienda town na 200, akirudi hata 500, akirudi hana ndururu kwa mkono. Ukimuuliza umenunua nini, kuna kitu ya maana amebeba. They are living planless life. Even spiritually it's so dangerous to live planless life. Wewe unaishi tu, huna program yoyote. You spend the time of God ukifanya mambo nonsensical things ambazo hazi add up value in your Christianity life. You spend life, una spend life, yani una spend life vibaya. Hata ukiambiwa account toka asubuhi mpaka jioni, umekuwa na dakika 5 ya kusoma neno hakuna. Umesikia hata neno hakuna. Hata umeomba hakuna. Umeimba hata umeabudu hakuna. From morning up to evening. Na unasema sina time. Una spend time vibaya mpendwa. You must be accountable. Ikifika jioni ujiulize, for these 12 hours kuna kitu yote ya Mungu nimeshafanya? Kuna mtu yote hata nimeshasaidia? Kuna mtu hata nimehubiria? How do you spend your time? Ask your neighbor. Wewe una spend aje time yako? Sema tu, unajua pastor nakuanga busy sana. Nakuanga from Monday to Friday. Unakuanga busy sana hata huwezi pata 1 hour. Unajua shughuli za dunia, shughuli ni mingi. Kutafuta pesa, shughuli ni mingi. Unajua hii Nairobi tunakuja kutafuta. Bwana asifiwe sana. Mpaka unakosa nafasi na huyo Mungu mwenye alikupatia kazi. You have to be accountable for your time. Whether you like it or not, hata kama unakuanga busy namna gani, You have to be accountable. Watu wengi they don't want to be kuwa accountable na time. Mpendwa, tafuta hata dakika 30, piga magoti. Hata kwa wiki tafuta hata siku moja, fast, seek the face of the Lord. Utakuwa transformed namna gani kama uko mbali na huyo Mungu mwenye unataka kutransform? Utakuwa transformed namna gani? Bwana asifiwe sana. Seek time in the presence of the Lord. Seek time. Seek time, my brothers. Seek time, my sister, in the presence of the Lord. Sema and comprehension to the simple. Na mpaka kwa mjinga inampatia ufahamu. Tutasoma Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Hebrews kwa Kiswahili wa Ibrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrania anasema hivi, therefore then, since we are surrounded by so great a cloud of witness, this King James Version, who have borne testimony to the truth, let us strip off all and throw aside every encumbrance and unnecessary weight, and that sin which so readily doth lie and cleverly clings to and entangles us, and let us run with patient endurance and steady and active persistence to the anointed course of the race that is set before us. Ningependa Brother James atusomee Kiswahili tafadhali. Yes. Microphone ndio hii hapa.
Amen. Tunasoma Waebrania 12
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema hivi: Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa vile tumezungukwa na wingu kubwa la ushahidi. Unajua mostly wenu wa Kristo, wakati wa Kristo anafanya dhambi, wao wanafikirianga ya kwamba hakuna mtu mwenye ananiona, I am just alone. Lakini Bible inaashua ya kwamba you are surrounded with great cloud of witnesses. Mpendwa, kuna mashahidi, kuna malaika wengi sana ambao wanazunguka mwanadamu, ambao wanakuzunguka kila mahali. Si Daudi ndiye aliandika akasema, niende wapi Bwana nijifiche uso wako? Hata nikienda katikati ya bahari, huko huko ndio unaona vizuri. Hata nikiingia kwa giza katikati, hapo ndio macho yako inaona mzuri. Where shall I go to hide your face? To hide from your face. So anasema kwa vile tumezingirwa na malaika wengi na mashahidi wengi, wacha tukaweke kando dhambi zituzungao. Since we are surrounded by great cloud of witness who have borne testimony to the truth, let us strip off and throw aside every encumbrance. Wacha sasa Bible ya King James inasema wacha tutoe, turarue na tutupilie mbali kila dhambi, kila uzito ambao tuzingayo, unnecessary weight. Unnecessary weight si ati ni dhambi mara mingi. Weight mara mingi hata ikuangi dhambi, ni zile vitu ambazo unachukua wakati mrefu kuzifanya, Na hazi add up katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Zile vitu unachukua time ndefu, unajua hiyo ni weight. Ni weight, ni weight kwa sababu the Bible inasema tukimbie, huwezi kimbia ukiwa na weight, ukiwa na uzito kwa mabega. Uwekelewe mzigo wa kilo 50 ama 100 na uambiwe ukimbie nayo. Tunajua itakuwa vigumu. Bible inasema tukimbie. Sasa uwekelewe mzigo, my brother for instance, Brother Martin, hatu wewe utaanza kuinua viwete, ukiombea viwete wapone. Alafu unashinda kwa TV masaa 3 ukiona soap opera. Hiyo ni mzigo itakuzuia kukimbia hiyo mbio ambayo imewekwa mbele yako. Bwana asifiwe sana. Sister Gladys, hatutaimba hapa mpaka utukufu ishuke. Mtu kama alikuwa na ugonjwa wa mgongo apone saa hiyo hiyo. Alafu umejiwekea weight ya kushinda kwa wamama na wamama masaa 3 mkipiga story za wengine. That's weight, that's weight. That is weight. Mungu amekuteua ya kwamba utakuwa una profesa ya watu. Unawaambia your life shall never be the same again, na kweli maisha yao yanabadilika. Unaambia no matter the situation, umeshafunguliwa, haijalishi uko kwa challenge gani. Alafu mnakaa mahali na wazee kwa kikundi mkiongea serikali the whole day, vile imekaza mambo. Ile mambo unaongea saa hii na ile kitu Mungu ameordain utakuja kufanya ni vitu viwili contrary. Hiyo ni uzito ambao umeshajiwekelea. Kabla hauja, Bible inasema strip out. Kabla hujararua hiyo uzito uing'oe kwako, uiweke kando, uconcentrate na your calling. Itakuwa vigumu sana kufikia hiyo calling. Utazeeka kabla hujafanya hata kitu moja katika hiyo mwito wako. Praise the name of the living God. And set aside. Yaani hii Bible imenifurahisha sana. Imesema let us strip off and throw aside every encumbrance, unnecessary weight, and that sin which so readily, na dhambi pia ambayo kwa uharaka deftly and cleverly clings, ambayo haraka inaturukia na mara mingi inatutega, entangles us, and let us run. Kuna dhambi ambayo imezoea kukutega wewe, na ni dhambi ambayo once before you are saved ilikuwa ndani yako. Kitu ambayo kinateganga Mkristo ni kile tu alikuwa anafanya kabla aokoke. Kama ulikuwa unapenda kuibia watu kabla uokoke, ukiokoka kuja hii ng'ambo ingine, hiyo dhambi inakutafuta mpaka huko, inasababisha situation zikuwe ngumu mpaka ufikirie tena kuiba. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unapenda vita, hiyo spirit inakukimbia tu huku tena ikutege, inakukosanisha na mtu, ione tu tena umekunja ngumi, umeanza kupigana, inaruka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ona watu wanafanya usherati, wanasema shetani amenijaribu, sijui nimeanza namna gani. Ni kitu tu ilikuwa ndani yao, ni vile tu time of manifestation haikuwa imefika. Sasa vile imefika ndio ikamanifest mzuri, na akaitolerate ikakaa na yeye. Bwana asifiwe sana. So let us run with patient endurance. Wacha tukimbie sasa, and steady and active persistent and active persistent the appointed course of the race that is set before us. Na tukimbie mbio ambayo imewekwa mbele, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Bible ya Kiswahili inasema aje verse 2? Mstari wa pili.
Mstari wa pili, Waebrania 12 inasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kiume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si umesikia vile Bible imetuambia?
Tumesema transformation is all about focusing on Christ or focusing on God. So ndiye anasema tukimtazama, wakati tushavua hiyo udhaifu yote, wakati tushaiondoa hiyo uzito yote, wakati tushaondoa hiyo dhambi ambayo ituzingayo ama inayotuteka kwa urahisi, tunafanya nini? Sasa tunamtazama Yesu. We fix our eyes unto Jesus Christ, ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Maana usipomwangalia yule aliyeanzilisha imani, na hiyo imani unasema uko nayo, yeye ndiye alikupatia, utatembea kwa imani gani? If you are claiming you have faith, na hiyo faith umetoka kwa Mungu, na huyo Mungu hutaki kumtazama, kweli uko na imani ama ni kutuenjoy na tuenjoy? Bwana asifiwe sana. Kama uko na imani, basi angalia kwa yule ambaye alianzilisha imani. Ukinunua gari kwa kampuni ya Toyota, mpendwa, hiyo gari ikikosa ikiwa na mechanical problem, ama kama kitu kimoja kwa hiyo gari kimeharibika, spare part, unaiendea katika duka ambalo linauza vitu za kampuni ya Toyota. Huwezi enda kwa kampuni ya Mazda una replace spare part ya Mazda kwa gari ya Toyota. Si ni kweli? Utaweka spare part mbaya na haitakusaidia. Inaweza changia hata spare part zingine kwa hiyo gari ziharibike kabisa. So lazima uende kwa kampuni ambayo kifaa chake, vifaa zao ndio zenye waliunda hiyo gari yako. So kwa sababu Yesu Kristo ndio kampuni ambayo inaunda faith, ambayo ilitengeneza faith, na wewe unasema uko na faith na unahitaji ingredients fulani ziongezeka katika hiyo faith, rudi kwa hiyo kampuni ukaange hapo. Kitu chochote kikiharibika, unaitisha hapo, unaitisha hapo, unaweka. Ndio imetuambia fixing our eyes on Jesus Christ. Tuko tunamtazama. Bwana asifiwe sana. Unajua hata watu wakinunua magari wanaangalianga hiyo gari, hiyo model ya hiyo gari. Wakati nanunua hii gari, kitu ya kwanza, hii gari ikiharibika, spare parts zake ziko katika hii nchi yetu. Unaweza enda kuleta gari usafirishe kutoka ng'ambo ulete Kenya. Kitu moja ikiharibika unasikia mpaka uagize ng'ambo. Nani ako na hiyo capacity? Ni watu wachache. So ukisikia hivyo unasema hata kama hiyo gari ni cheap, wacha nisitaki hiyo gari. Nataka gari ambayo ikiharibika naenda hapo kwa town River Road, naenda hapa napata spare part yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Wakristo wengi hawataki ku fix their eyes. Ukaa ikiwa wanasikia kampuni ya imani inaendelea namna gani? Hii kampuni yetu inaendelea namna gani ambayo ni Yesu Kristo mtengenezaji wa imani. The author of faith. Tunaendelea kufix macho yetu kwake. Ya kwamba jambo lolote likienda vibaya tunamuuliza hapa tufanye namna gani? Ndio transformation inaendelea ku take place. Na for your information, transformation huwa haiishi. Wewe sema ati mimi nishakuwa transformed, sasa nangoja tu Yesu kuja. Yesu angeshikuwa ameshakuchukua. We transform day and night, day and night, gradually, tukiendelea kuwa perfected, tukiendelea kuwa perfected, tukiendelea kuwa perfected, na tukiendelea kuwa transform wale wengine. Bwana asifiwe sana. So wewe sema ati mimi sasa tangu nikutane na Yesu miaka ya Moi nimeshaokoka na ngoja tu Bwana. Bora tunaishi hapa duniani, unahitaji kuwa unafanyiwa transformation daily, daily. Maana uovu uko kila mahali. Bwana asifiwe sana. So ukikaa mbali na Mungu useme ya kwamba mimi wakati niliokoka, Bible inasema mambo yote yaliisha msalabani, sasa ni kukaa kungojea Yesu, utajikuta kwa dhambi. Usidanganyike, utajikuta tu kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. So tunashukuru sana. Naona wakati wetu umeenda sana. So na kuomba sana mpendo, ulilie Bwana akutransform, akuonyeshe, akupatie light, abadilishe mtazamo wako, abadilishe mwenendo wako. Vile unaona mambo sio vile Mungu anaona mambo. Vile unafikiria sio vile Mungu anafikiria. Bwana akusaidie kufikiria kama yeye, kuona kama yeye, kufanya mambo kama yeye. Bwana asifiwe sana. So nataka usimame kwa miguu yako, uambie Bwana akusaidie.